Augustine Okra, nyota huyu kutokea benchi ya Ghana, nyota wa zamani wa Asante Kotoko, nyota wa zamani wa El Merreikh ya Sudan, nyota wa zamani wa Al Hilal Omdurman, nyota wa zamani wa Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye ni bora, winga wa kizamani, kwa maana kwamba ni winga ambaye anapenda zaidi kuingia kwenye box, winga ambaye anapenda sana kutokea pembeni, kutokea wide kuingia deep. Ni winga ambaye anapenda ku overlap, kwenda kukaba na kupanda juu. Jana alipewa nafasi ya kucheza dakika za 70 na kitu huku, na wakati Yanga akicheza na KVZ, mechi ya jana ya Yanga ilikuwa ngumu sana. Wanapambana kweli kweli kupata matokeo jana, shughuli ilikuwa pevu kweli kweli. Augustine Okra Magic, kilichotokea ni kwamba wakati ameingia hajachukua hata dakika nyingi, ikawa ni mpira wa kuwania, mpira wa kichwa, wakagongana na beki wa timu ya KVZ akiwa hewani, akiwa anawania ule mpira wa juu, na akapigwa katika eneo la pua kwa juu hapa. Damu ni nyingi sana zilimwagika. Damu nyingi sana zilimwagika. Mchezaji huyo alinyosha mikono moja kwa moja akapandishwa kwenye machela, akakimbizwa kwenda kufanyiwa matibabu kupata huduma ya kwanza. Sasa kwa namna ambavyo tukio lilitokea, kwa haraka haraka unaweza kusema sio tukio la kumkimbiza hospitali, lakini kwa watu walio karibu ndo wanaweza kawa wameona namna ambavyo walivyokwenda hewani. Alipigwa kiwiko au kipeps ambacho kipigwa siku zote maeneo kama ya shingo au kipigwa maeneo ya hapa pua kwa juu au kipigwa pua kwa ujumla wake, lazima iweze kukata mirija, damu nyingi sana zitoke. Damu zake nyingi sana zilimwagika, akawaishwa kwenda kufanyiwa matibabu. Na habari njema tu ni kwamba daktari wa timu ya Yanga ametoa taarifa kwamba Augustine Okra anaendelea vizuri. Lakini sio mchezaji mbaya, ila habari mbaya tu ni kwamba mchezaji anaingia touch yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anapata hiyo injury. Hata timu yake bado haijafanya mabadiliko yoyote, na hakufanya vizuri katika mchezo wa jana alivyoingia. Katika dakika alizocheza before, kabla hajafanyiwa madhambi au ile foul, sijaona athari yake kubwa aliyokuwa akipeleka dhidi ya KVZ. Kwa nini? Kwa sababu kikosi alichokikuta cha Young Africans jana asilimia kubwa ni wachezaji wa Yanga B. So ile connection na ile rhythm ya timu kwa ujumla wake haikuwepo, lakini pia connection between midfield na playmaker haikuwepo, kwa maana kwamba eneo la kiungo cha chini kilikuwa kimekufa, lakini pia eneo la kiungo cha juu pia kilikuwa kimekufa, kwa maana kwamba mipira ilikuwa isambae vizuri na mpira ulikuwa ni papatu papatu, kujigonga kujigonga. Walicheza vijana wadogo wadogo wale wa Young Africans. So ye mwenyewe hakupata nafasi ya kuenjoy kucheza ule mpira wake. Niliona kuna mikimbio kwa sababu alicheza eneo ambalo alikuwa anacheza pia Kibwana Shomari. Kibwana amecheza fullback right, yeye pia alikuwa anacheza winga ya kushoto ya kulia. Kwa maana yeye anapenda sana kutumia mguu wake wa kushoto, lakini mawinga sasa hivi wanaotumia mguu wa kushoto wao wanasema orthodox, huwa wanapenda kuchezea eneo la kulia. Anatumia kushoto, anacheza eneo la kulia ili kuwagasi mabeki ambao wanakuja kukukaba, kuwavuruga, kwa sababu kukaba mchezaji anayotumia mguu wa kushoto kumkaba inakuwa ngumu sana, kama ambao wanafanya Mohamed Salah kwa sasa, kina Bukayo Saka, sijui unaelewa, ndo anacheza, ndo anaitwa hao mawinga wa namna hiyo. So hakufanikiwa kucheza vizuri kama ambavyo tumezoea kumuona Augustine Okra Magic, lakini bad luck ni kwamba mchezaji huyo alipata majeraha ambayo nilikuambia hapo yalimtoa nje akashindwa kuendelea na mchezo. Stori za mtaani ni nyingi sana kwamba wakisema kwamba watu wa Simba hawakufurahishwa na usajili wake. Sasa inapotokea shida kama hiyo, huwezi ukaweza kujumuisha matatizo ya nje ya uwanja kwamba kuna tatizo lolote au kuna jambo lolote limetengenezwa ili mchezaji aweze kuumia.
Wengine wanasema kabla ya kuumia kwake bwana Okra huyo alisajiliwa akiwa amejeruhi,
Hapana. Okra akiwa Benchim ya Ghana hakuwa na majeraha kwa sababu alicheza na ndo wanatambiana.
au ni tambo za watani wa jadi wanatambiana, umesajili mgonjwa.
Wasajili mgonjwa ni tambo, na of course hajaumia. Mchezaji ambaye alikuwa injury angekuwa labda ameumia mguu au goti, ameshindwa kucheza, ana enka na tungeona uwanjani hawezi kukimbia wala hawezi kutouch, hawezi kureceive. Lakini mchezaji ambaye alikuwa na majukumu yake yote uwanjani, running zake zile za hatari sana, lakini pia receiving ball zake, touch zake, well, lakini pia ukiangalia flexibility, ni mchezaji bora, lakini amefanyiwa madhambi na ndio maana damu zimemwagika. Sasa damu imemwagika, wanasema mchezaji kwa injury vipi? Ametoka benchi ya Ghana akiwa top scorer katika mechi alizozicheza yeye, Ana magoli mpaka sasa hivi magoli 8, ana magoli 9 na assist 2 katika mechi alizocheza.
Na magoli 9 na assist 2, jumla na contribution 11.
Sasa huyu ni mchezaji mbaya kivipi? Na ukiangalia ameingia pale kipindi kile ametoka Simba, bado alikuwa amefika akiwa na ile pressure ya Simba, mambo alikuwa mengi nje ya uwanja, lakini bado ameenda kufanya vizuri. Kuhandle ile situation aliyoachwa na Simba sio rahisi sana mchezaji kwenda kuperform kwenye timu yoyote ile, lakini Mwamba alienda akapuuza vitu vyote, akaondoa ile stress. Aliondoka Simba akizungumziwa mambo mengi kwamba ni mlevi, analewa, anachelewa kambini na vitu kama hivyo, hatimizi majukumu yake uwanjani. So zile story, ingekuwa ni mchezaji mwingine ambaye hayuko well matured enough, ingemtoa mchezoni, lakini mchezaji huyu yuko matured enough, anaelewa anachokifanya ni nini, ni professional player, amepita maeneo mbalimbali. Nimekutajia hapo El Merreikh ya Sudan, nimekutajia hapo Al Hilal Omdurman, nimekutajia hapo Benchim, nimekutajia Asante Kotoko, kote huko Mwamba kapita, ameenda hadi Simba. So ni mchezaji ambaye ameenda hadi Sweden ligi ya kwanza.
Na amepita pia Sweden ligi daraja la kwanza.
So sio mchezaji ambaye ni mdogo, ni mchezaji mkubwa, hata age yake pia sasa inasogea. So miaka 30, lakini hiyo ni ya kwenye karatasi, lakini huwezi jua na miaka mingapi.
Ana miaka 30 hivi sasa.
Ukiangalia age yake, hata muonekano wake ni amekomaa sana. So ni mchezaji mzuri. Kwa Yanga pale wamepata mchezaji. Inanikumbusha winga ya zamani wale, hata kina Msuva kwa anacheza, alikuwa anacheza kama yeye. So Yanga amepata mchezaji, ila taarifa zilizopo ni kwamba anaendelea vizuri, soon as possible tunaweza tukamuona, kwa sababu ni eneo la hapa, ni damu tu zilimwagika nyingi, so mchezaji asingeweza kuendelea, angepata kizunguzungu na mwisho wa siku angeshindwa kuendelea na mchezo. So anatibiwa na wanasema soon anaweza akarejea. Tutamsikia hapo daktari anasema nini.
Inaendeleaje?
Kwa sasa hali yake ni njema kabisa, yuko salama, anapata nafuu kubwa sana. Aliumia jana wakati wa mechi yetu na aligongana na mchezaji mwenzake akapata head injury, aliumizwa upande wa mbele wa fuvu. Akaanza kutoka damu nyingi sana puani, tuka suspect inawezekana kama amepata shida kubwa zaidi, kwa hiyo tukamkimbiza hospitali kwa ajili ya kufanya, tulimpa huduma ya kwanza kwanza pale uwanjani kuzuia damu, na then tukamleta hospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi na kujua ukubwa wa tatizo lake ni lipi. Na tulipofanya baadhi ya vipimo tukabaini kwamba amevunjika baadhi ya mifupa ya kwenye pua. Ni hizo nasal bone fracture. Kwa hiyo alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi, na kiafya yuko salama, yuko stable na hamna tena damu haibubujiki kutoka puani, na ni tuna expect maybe kwa kesho anaweza kawa ameruhusiwa kurudi nyumbani kutoka hospitalini, lakini so far afya yake ni njema kabisa na yuko salama kabisa.
So far afya Augustine Okra ni njema kabisa na yuko salama.
Salama kabisa.
Sawa dokta, mbali na kilichomkuta Augustine Okra, hali ya wachezaji wengine kikosini ikoje?
Wachezaji wengine wote waliobaki, waliosalia, hali zao kikosini ni njema kabisa, ni salama, hawana shida yoyote waliopata, na tuko nao tunaendelea kuangalia, yanapotokea matatizo madogo tunawatibu, lakini so far wachezaji wote wako salama na hamna shida yoyote.
Sawa Dr. Moses Tutu, tukiwa tunamalizia hapa, kumekuwa na michuano hii ya Kombe la Mapinduzi ambayo tupo mpaka hivi sasa. Kila baada ya masaa 20, 24 tunakwenda kucheza mchezo mmoja. Nyinyi matabibu, nyinyi madaktari, mnafanya nini kuhakikisha mnalinda afya za wachezaji wetu?
Ni ngumu kwa sababu ya ratiba ya mashindano ilivyo, kweli inatoa changamoto, lakini tunajitahidi kukabiliana nayo. Tuna special program za recovery baada ya kila mechi tunazianza, ni program nyingi mbalimbali tofauti, kuanzia kwenye ice na zingine zinazofuatia, lakini pia tunawashauri waweze kupumzika mapema, kupata mwili uweze kurudisha, maana unapoenda kwenye mechi mwili unatumia nguvu na kila kitu, metabolic inakuwa kubwa sana ya mwili. Kwa hiyo kurudisha, tunasema hakuna recovery ambayo ina replace usingizi, kwa hiyo lazima apumzike mchezaji. Kwa hiyo tunawashauri wapate mapumziko, wapumzike kwa muda mrefu, na pamoja na hizo protocol mbalimbali za recovery ambazo tunazo kama jopo zima la sehemu ya afya ya timu yetu, tunasaidiana kwa ku make sure kwamba mechi wanakuwa salama na wanakuwa fit kwa ajili ya kwenye mechi nyingine kurejea wakiwa na nguvu na uwezo ule ule.